Pengine swali la nani hasa alihusika kuandika ngoma mpya ya Nandy ambayo inakwenda kwa jina la DAH ilikuwa ni swali pia ambalo lilikuwa linakujia sana kichwani mwako mara baada ya Nandy kutangazwa kuwa ndo mshindi katika ile challenge ambayo alitoa pia Haji Manara, wimbo ambao umetumika kusindikiza siku ya kuvalishana pete ya uchumba Haji Sunday Manara pamoja na mchumba Zailisa usiku wa kuamkia leo pale The Superdome Masaki. Sasa Billnass, mume halali kabisa Nandy African Princess, amekuja amefunguka kwamba yeye ndiye mwandishi wa wimbo ule ambayo ni kazi iliyokuwa produced na S2kizzy Zombie, hiti pia mojawapo wa mwaka huu 2024. Billnass kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba wimbo wangu wa pili kumwandikia Mama Naya na wa sita kumwandikia msanii tofauti na mimi na aina tofauti ya mziki. Wimbo wa kwanza kumwandikia Nandy ulikuwa unaitwa New Couple kwenye Test EP, na huu ni wa pili unaitwa DAH, DAH, produced by S2kizzy. Nafikiria kwanza kuandika nyimbo na kuuza kwa waimbaji wazuri. Asante Nandy, umeutendea haki wimbo huu. Kaweka na emoji za shukrani pale. Hicho ndicho ambacho amekiandika Billnass kupitia ukurasa wake wa Instagram muda mfupi uliopita. Lakini ukija kwenye comments hapa kuna comment mbalimbali ambazo wadau pia wamekuja kuandika hapa. Naona comment ya DJ Mafuvu, yeye ameandika Banaya fujo. Afu kaweka na emoji za fire na kicheko, then kaandika umeme. Lakini naiona pia comment ya Gladness Kifaluka, yeye ameandika uliwaka jamani. Lakini S2kizzy Zombie ameandika mwandishi mpya kaandika hit. Baba bana ba, ke bana ba, yani hicho ndicho ambacho amekiandika Zombie kupitia kwamba amecomment pale kwenye ile post ambayo ameandika Billnass kwenye ukurasa wake wa Instagram. Soggy Doggy pia ameandika Wachaga mnavyopenda ngawira huchelewi kumlipisha, afu akamtagi pale Billnass Nenga. Naona hapa alikuwa anamtania kidogo Mafioso kufuatia hichi ambacho ametusanua pia. Billnass, kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ni mwandishi mzuri kwa sababu ukifuatilia New Couple ni wimbo ambao ulifanya vizuri pia kutoka kwa The African Princess, the same pia kwa huu wimbo ambao umeuachia siku ya juzi tarehe 17, wimbo ambao unaitwa DAH, pia ni wimbo mzuri ambao umeibuka kidedea kwenye ile challenge ya Haji Manara. Nini maoni yako kufuatia hii familia ya Billnass pamoja na Nandy? Wanaonekana kuwa ni couple yenye chemistry nzuri, sio tu kwenye maisha ya kawaida hadi kwenye kazi zao za muziki, biashara na vitu vingine. Tuandikie hapo kwenye comments. Usisahau pia kutembelea mtaa Mkuyuni pale kwa ajili ya kupata elimu ya udereva kupitia Nyota Driving School. Wamebobea kabisa kutoa elimu hiyo hapo kwa weledi, lakini pia unapata fursa hata ya kuwa mwalimu wa madereva kwa kutumia Nyota Driving School. Watembelee pale ili uweze kujifunza namna nzuri ya kuwa salama barabarani. Mimi ni Mausha Prasta, bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.